Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kukaribisha katika kipindi cha Usipuuze Mawazo Yako Mazuri, kipindi ambacho nimeona ni muhimu sana tupate kujifunza baadhi ya mambo muhimu ya kimaisha, ikiwa ni pamoja na kuonyesha ya kwamba mawazo mazuri yanahitaji kuendelezwa, yanahitaji yalindwe, yanahitajika kuboreshwa siku kwa siku, kwa sababu mawazo mazuri ni mbegu iliyobeba mavuno yako ya kesho, mavuno yangu ya kesho. Mbegu ambayo imebeba mikakati, mipango, imebeba maono, ndoto ambazo zinatakiwa kutimizwa ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu hapa duniani. Je, unadharau au kuyapuuza mawazo yako? Au we mwenyewe umejikuta ukijidharau? Pengine umefanya hivi, umejikuta ukijidharau na kuyapuuza mawazo yako mazuri kwa sababu hukujua thamani iliyo ndani ya mawazo. Nipende tu kukuambia mambo matatu. Jambo la kwanza, mawazo mazuri hukufanya uwe na matumaini zaidi. Yanakusaidia kuona mambo mazuri ya maisha na kutarajia matokeo yaliyo mazuri, yenye mafanikio, yenye kutukuka. Lakini jambo la pili, mawazo mazuri yanakufanya kuwa binadamu halisi. Daima yanakusaidia kuthamini upekee wako na utofauti wako na kuheshimu utu na haki za wengine, utu na haki za wengine. Lakini jambo la tatu na la mwisho, mawazo mazuri huvutia watu wanaoshiriki mtazamo wako chanya na matarajio yanayofikika. Hii inaweza kuboresha ustawi wako wa kiakili, kiroho, kimwili na kihisia, na kuongeza pia mtandao wa watu wenye tija katika maisha yako. Siku zote, popote ulipo na popote unapokuwepo, jikubali.